Yes, oh, hivyo basi siku za mwanadamu yeyote ambaye ametoka kwenye tumbo la mwanamke duniani sisi tumeambiwa ni chache sana, so tuishi kwa kuyatenda yale ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Dada yetu Wema Abraham Sepetu amesherekea vizuri Happy Valentine, lakini siku kidogo zimeharibika baada ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu pia kutimizwa. Taarifa za kifo ama msiba zimekuja na mkanganyiko mkubwa kidogo kwenye jamii. That's why pia Gossip Unlocked tumekusogezea hapa, lakini pia wish kuona ukimpa pole na kumtakia pia ujasiri, nguvu kutokana na tatizo ambalo linaendelea mpaka sasa hivi. Nitakwambia pia hapo mbele ni kitu gani ambacho kimemkuta Wema Sepetu, ni msiba ambao unamhusu nani. Nimeona taarifa ambayo imewachanganya watu wengi, watu wengi pia walikuwa hawaelewi ni nini ambacho kimetokea. Comments za watu wengi hapa nisingependa pia kuzizungumzia kiundani, lakini zilianza kwa kupanic, unajua, na wengi wakaanza kuconfirm kwamba tumepotelewa na ndugu yetu, kaka yetu kipenzi, mheshimiwa pia kutokea Mikumi, mbunge huyu alikuwa kutokea kule Mikumi. Watu wengi wakajua basi atakuwa ni yeye ametutoka. Hii ni kwa mujibu kabisa wa comment ambazo zilikuwa zinapitwa kwenye page ya Wema Sepetu. That's why nikasema ni kutokana na makosa ambayo yeye aliyafanya kutoa taarifa yake ya msiba ambayo imechanganya vichwa vya watu wengi sana. Unafahamu hali ya ndugu yetu, kaka yetu Professor J ilivyo mpaka sasa hivi pale Muhimbili, na michango bado inaendelea. Hivyo basi ifahamike tu kwamba bado brother yetu yuko hai na sisi bado tunampenda, na Mwenyezi Mungu pia bado ameendelea kumpa siku za kuishi na nguvu zaidi ya kupambana na maisha. Sasa Wema Abraham Sepetu ameripoti taarifa ya msiba ukurasa wake wa Instagram, na unafahamu ukurasa wa Wema Sepetu wa Instagram ni ukurasa ambao unamiliki followers wengi sana. Kwa hiyo ni vizuri pia wakati yeye anatoa taarifa zake awe makini sana. Yuko huyu anaitwa Neema Juma, yeye anasema aliyetutoka. That's why nikasema hizi comment nyingi hapa wengi walikuwa wanaamini ni professor. So ukiangalia watu wengi hapa walikuwa wanadai kwamba tunaomba isiwe kweli, tunaomba isiwe kweli. Lakini taarifa ambayo Wema Sepetu Abraham alikuwa anaifikisha kwetu ni kwamba amepatwa na msiba wa ndugu yake ambaye anakwenda kwa jina la, ngoja nikuchekie hapa one time, na ni mtu ambaye ni wa karibu sana kwa Wema Sepetu. I think kutokana na the way ambavyo ameelezea hii kwa uchungu. Yes, ni jamaa ambaye kimcheki anasema hivi. Ameandika hapa Wema Sepetu kwamba huyu ndo niliyemaanisha jamani, msimisunderstand, ingekuwa otherwise ningeandika details. RIP Ochu. Yes, so ni ndugu yake nafikiri wa karibu ambaye Wema Sepetu alikuwa anamaanisha ametutoka, na amekuja kuconclude hapo kwa kutoa majibu kwamba si hivyo ambavyo watu wanadhani kwamba ni profesa ambaye ametuacha. That's why watu wengi walishtukizwa na taarifa ya Wema Sepetu kutokana na kitu ambacho alikiweka. Aliposti taarifa ya msiba, ameposti mshumaa, lakini akaandika kwamba umeenda na nini, maneno ya uchungu mengi sana ambayo sitatamani kuyaongelea hapa kutokana na kwamba hizi ni mambo za msiba. That's why pia mara nyingi wote tunakuwa tunajisikia uchungu kwenye taarifa hizi za msiba. Pia nimekuwa siko noma na kuzifurahia kuzizungumzia, lakini imenibidi pia nikusogezee mtazamaji wa Gossip Unlocked tuwekane sawa kutokana na kitu ambacho kinaendelea kwenye hii taarifa ambayo inamhusu Wema Sepetu na kupatwa na janga la kufiwa. Kwa hiyo nadhani itakuwa imekaa vizuri hapa mpaka sasa hivi, au vipi? Jamaa anajulikana kama Ochu. Nafikiri huyu jamaa ukimtizama vizuri, nitakuletea pia details zake kibao kupitia Gossip Unlocked hapa kwenye vipindi ambavyo vinafuata ni mtu gani, lakini ukimcheki ni kama jamaa fulani kutokea Niger, japo bado sija confirm na kuwa na uhakika. Kwa hiyo kwa leo nilitamani pia ufahamu taarifa ambayo ipo ni kwamba ni hivyo, Tanzania Sweetheart yuko na majanga na msiba, lakini it's not about Professor Jizo, Professor J wa Mitulinga kutokea pale Mikumi, kama ambavyo tulianza kuona watu wanadoubt hapa, bado brother yuko hai as I told you before. Endelea kuwa karibu na Gossip Unlocked, taarifa zozote kibao zinazohusiana na hizi mambo basi tutakusogezea hapa hapa mjengoni. Make sure una concentrate kwenye chama la wana TV yako pendwa kwa info zaidi na zaidi, ili uendelee kufahamu mengi zaidi. Tutakujuza mengi sana leo mtazamaji, so make sure pia una stay connected na chama hili la wana. Kwenye kipaza sauti hiki cha Gossip Unlocked, mimi wananiita Samba bwana, lakini pia nimekushauri kwamba make sure una subscribe hapo down kwa Sababu inabidi uwe wa kwanza pia kuyapata kwetu haya mjengoni hapa Gossip Unlocked. See you next time. That told you before, nitarudi hapa niko na info kibao za kukufahamisha mtazamaji. Asante sana and ciao.